Mpaka kwa Zoom leo tujue kwelikweli leo Zoom nani kama anaingia hivi before tumalize kabisa Fiesta leo. Moja kati ya wasanii wakubwa kabisa saizi ambao pia inasemekana ile hype ambayo alikuwa nayo back in the days kama inaisha right now. I'm talking about Timmy
Magix Enga on the
TDAT.
Lorombatagani kabla ni uture hali nitokanga manzer bakina dade hali ni tekiteli
Amenisahau jina mpaka ananiita Bay. Of course jina yake kamili ni Timothy Owuor bana, anaimba, ni songwriter fulani, afu pia ni MC. Ngoma yake kwanza ambayo ilihit kabisa mtaani ilikuwa Welewele aka of course nyingine tena ikakuja ikaitwa Usinikazie. Alifanya ile na nani tena ule?
Forotara ano tida
Kwenye video alitokea Naibo ambaye pia alikuwa boss wake around that time. Saizi kama wafanye kazi pamoja. Nice kabisa kabisa kabisa. Watu pia wanapenda kumuita Town Kasabun. Of course ame struggle for a very long time. Amefanya kazi kama jamaa wa mitumba, ile ma first camera, vitu kama hivyo, garbage collector. Of course amekuwa pia konda mtaani before akuwe msanii. Jackie haiko disclose kabisa kabisa mtaani na vitu kama net worth. Of course Timmy anatoka pande za Kodero bara huko, pande za Nyanza huko. Girlfriend wake amekuwa kwenye relationship na Kush Tracy back in the days, wakaachana. Saizi inasemekana kwamba anamdate ule mtoto toka pande za Tanzania, Rosary. Of course 2014 ndo alifanya Wele Wele. Of course alikuwa anaimba for 6 years actually before Wele Wele ije kabisa kwenye mchezo. 2019, 29 actually, not 2019, 2009 akaamua kujoin Pacho.
iteni
Pacho Record. Of course alifanya ngoma yake inaitwa Blanda. Ilikuwa Blanda kinoma sababu haikuhit kabisa mtaani. Of course around that time pia akacollaborate kabisa na Rap Damu. 2012 kabisa kabisa Rap Damu akachange from Rap Damu to Naiboy. Of course kwenye ngoma inaitwa Nataka More, ndio kama ilikuwa collab yao ya kwanza kabisa kabisa na Naiboy aka Rap Damu pia. Hiyo ngoma pia haikufanya poa kabisa kwenye TV. Of course akafanya pia na Ken Razy. Of course ilifanya record inaitwa Yeehaw. Of course na Sosuun 2012. Na by the way, Sosuun na Timmy walikuwa kama ma classmates back in the days. Of course kipindi anafanya Welewele ile ndo kama kuna gig fulani sehemu fulani na kampuni moja ya simu akampa kabisa shughuli kama kuwa MC. Of course ilikuwa kwenye event fulani ya Rugby Sevens around around, kama kuwa MC akapiga Welewele yake ile original, watu wakachizi nayo wakaelewa kabisa kinoma.
Mafua mwenye keja mama.
Hapo ndo kama akaanza kujielewa kweli kweli, anaweza kaimba. 2015 after ile kuenda hivyo, akaamua kufanya remix ya Wele Wele, ikaingia kabisa kwenye TV na mpaka saizi stori zake zipo town. Album yake of course, EP yake Bonke ipo saizi, ipo mtaani inaeleweka. Imekuwa na Wele Wele, kumekuwa na Shigidi tumekubali, of course Tricky Day ipo, Magalem ipo saizi, kumekuwa na of course Kipopo featuring Rosary. Afu stori zake zipo town, anajiongeza kabisa this year. Inasemekana Timmy saizi ameenda chini kimziki, haeleweki. Ndio maana kama hii album yake itamregesha one more time kwenye game, acha tusubiri tujue, lakini ndo Zoom hapo kwenye Fiesta 258 PM. Of course I'll be back na story yangu kama kumaliza from the top one more time. Tunampa dakika 0 tu Timmy TDAT kusikika before tuende kwenye story yangu.
Anger on the beat.